Huwa nashangaa kusikia mtu anataka kupunguza kitambi, anataka kupunguza uzito, lakini wali, chipsi, ugali vipo sehemu ya maisha yake bado. Sisemi ule mayai matano kama anavyokula mimi. Nachokisemea kuwa kuna vyakula vingi sana ambavyo unaweza kula ukiachana hivi vitatu ambavyo nimevitaja hapo. Vyakula hivyo ni chanzo cha sukari ya haraka, insulin kupanda, na huwa vinageuka kuwa mafuta kwa sababu mwili wako hauna uwezo wa kutumia sukari yote. And mbaya zaidi unakuta mtu hafanyi mazoezi. Hivi vyakula unatakiwa viache kwa sasa kama unataka kufikia malengo yako. Sawa. Chipsi uhitaji kabisa. Tena kwa wanawake ni chanzo cha fibroids. Vile viazi ni vibaya. Mahindi kwa wanaume inasababisha malizo nguvu za kiume, inasababisha kuwa na raw sperm, mbegu hazina nguvu. Kwa cut off kabisa. Wali unaweza kuanza kula taratibu ukishafikia malengo yako. Lakini kama unaendelea kula katikati ya process, hakuna kitakachobadilika. So unatakiwa kufocus na chakula chako kwanza, kisha uendelee kufurahia matokeo na vyakula vyako ambavyo unakula. Kula, unasema kuanza kula in moderation, anza kula ukishafikia malengo yako. Usianze kufanya cheating day na matokeo huna. Usianze kuanza kula in moderation kama unavyosema, sijui unatakiwa uchanganye hichi, sijui unaweza kula mkate kidogo na parachichi kubwa. Hapana. Fikia malengo yako na hayo mambo uanze kuyafanya. Haya mambo sio kwa ajili yako. Mimi nikila wali leo hakuna tatizo, lakini ukila wali wewe leo kuna tatizo, sababu huna misuli ambayo inachukua kiwango cha sukari kwenye mwili wako. So jitahidi sana kula vyakula halisi na ondoa kabisa wali, ugali, chips kama unataka kuanza kupungua, na ngano hasa chapati ni kila kitu. Kuna dada hapa alikuwa anatangaza haya maparachichi, leo amenifikia. Kuna mtu alimwagizia afu akanipatia mimi, aisee maparachichi yako ni mazuri dadangu, hem jitagi hapo chini kwanza. Aisee watu wapate huduma yako na maparachichi mazuri sana. Something happy. Hongera sana.
Aliyekudanganya kama wali ni chakula cha jioni kila siku anataka kukumaliza, na mimi nakwambia unakwisha kila dakika unapokula wali. Nielewe tu hivyo. Na kama bado unakula sembe, nisikilize, hicho sio chakula chako wewe, panya hali sembe. Lakini cha mwisho mimi kinachoniudhi kabisa, mwanamke ambaye bado anategemewa kupata watoto wa kila wali, ninashindwa kumwelewa. Lakini mwenzi wake ndio balaa.